Kamanda, kuna urahisi au ugumu kiasi gani wa kudili na ndugu zetu wa bodaboda barabarani?
Swali zuri. Swali zuri.
Mm. Mm.
Unajua bodaboda
Ndio.
ni usafiri, na usafiri ambao kimsingi umerasimishwa
Kabisa.
Ndio.
na serikali kwa ajili ya kubeba abiria. Lakini bodaboda hizi ziko katika makundi mawili. Kuna kundi la kwanza za bodaboda zinazofanya biashara ya kubeba abiria, lakini kuna kundi la pili la bodaboda ambazo ni binafsi, tunasema private.
Mm. Mm.
Wewe umenunua pikipiki yako inakusaidia kwenda kazini na kurudi au kwenye mizunguko yako, tunaiweka kwenye kundi hilo.
Mm. Naam.
Bodaboda ni jina tu, tunasema ni pikipiki za miguu miwili.
Miwili, yes.
Kategori zake ziko tofauti, kwa ile ya kubeba abiria, lakini pia na ile ya kubeba watu wa kawaida. Lakini tofauti yake kubwa tunatofautisha katika mfumo wa usajili.
Mm.
Hizi za kubeba abiria zinakuwa na usajili wa namba nyeupe, lakini hizi za kubeba private zinakuwa na usajili wa namba za njano. Kwa hiyo ndio tofauti yake.
Mm.
Na kimsingi bodaboda hizi ni msaada mkubwa sana.
Sana.
Ni msaada mkubwa sana.
Mm.
Hapa wote watangazaji siwezi yani nitakuwa mtu wa mwisho kuamini endapo mtu atasema hana matumizi ya bodaboda.
Mm.
Hayupo huyo. Wote tunatumia.
Yani direct or indirect.
Wote, yeah. Mm, mm, mm.
Kwa sababu kama wewe upande una gari yako unakuja kazini, lakini utamtuma bodaboda nipelekee gesi nyumbani, peleka hiki na hiki na hiki.
Yeah, yeah. Mm.
Kwa hiyo anarahisisha sana maisha.
Kabisa.
Kimsingi kiuchumi bodaboda zina faida yake, lakini kijamii pia.
Mm.
Ukienda kwenye masuala ya kiuchumi, masuala ya kijamii ndio hayo unazungumza, yanapita bodaboda au pikipiki katika usafiri ule, unaweza kupita sehemu ambayo gari inaweza isipite, lakini yenyewe
Mm. Yeah, ina rahisi.
Yeah.
ikapita katika kurahisisha huduma kwa jamii.
Mm. Mm.
Lakini pia kiuchumi, pikipiki ile ni chombo cha moto ambacho kinatumia mafuta.
Mm.
Sasa once inapokwenda kununua mafuta, kuna kodi ya serikali pale, serikali inafaidika. Kwa hiyo kiuchumi pikipiki, lakini pia ni pikipiki ambazo zimezalisha ajira kwa vijana wengi.
Yeah. Yeah. Wengi sana.
Hebu tuassume kwamba hawa vijana wote waliokuwa na pikipiki sasa hivi wasingekuwa na ajira, nini kingekuwa?
Mm.
Wangeweza kushawishika hata kuingia kwenye vitendo vya uhalifu
Uhalifu. Yeah.
Mm.
ambavyo si vizuri sana katika jamii. Kwa hiyo pikipiki zina msaada mkubwa sana sana na zimerahisisha sana, lakini pia bei yake iko chini, lakini unafika kwa wakati sehemu unayokwenda.
Na zimerahisisha. Yeah. Mm. Naam.
Lakini chombo chochote cha moto ili kiwepo barabarani kina utaratibu wake. Sasa utaratibu ambayo watu wanaona kama kuna ugumu katika kuwasimamia bodaboda ni utaratibu wa uvunjifu wa sheria wa kwao.
Mm. Mhm.
Na uvunjifu wa sheria unakuja tu kwa sababu tunaona bado hawana uelewa wa kutosha katika swala zima la matumizi ya chombo cha moto.
Mm.
Chombo cha moto ni lazima kwanza upite mafunzo, uelewe ABCD kwamba nini unatakiwa kukifanya na nini hutakiwi kufanya, na yote hayo yako kwa mujibu wa sheria.
Naam.
Yani sheria iko nyuma yako.
Mm.
Sasa wengi wameingia kwenye uendeshaji wa pikipiki pasipo kujifunza mahali popote. Inawezekana wanafanya vitendo hivi vya uvunjifu wa sheria pasipo wenyewe kujua kwamba ni uvunjifu wa sheria.
Mm.
Inawezekana.
Mhm.
Kwa sababu katika hali ya kawaida unaweza kukuta hizi alama za barabarani ambazo kila mmoja zinamhusu, hata mwenda kwa miguu zinamhusu, alama ambazo ni rahisi sana kama mataa.
Mm.
Yeah.
Mataa ni rahisi sana. Acha alama nyingine za kuchorwa hizi anaweza asijue maana yake ama tafasiri yake.
We. Mm.
Yeah.
Lakini taa hazina tafasiri.
Mm.
Inaonyesha tu kwamba ikiwaka taa nyekundu basi mazuio ya kupita. Watumiaji wote wa vyombo vya moto na watumiaji wa barabara, lakini unakuja kuta yeye anapita.
Mm.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.